Wito wangu kwa wafanyabiashara, kwanza wajitokeze kwenye forum kama hii. Hii ni business forum ya 4 hapa Tanzania. Usipojitokeza kwenye business forum hii hutopata barua ya mwaliko kwa upande wa Italy. Kwa sababu ukija hapa kwenye business forum utakutana na mfanyabiashara anayetoka Italy. Utapata kuingia naye kwenye mahusiano ya kibiashara. Wewe utamuonesha biashara yako, utamtoa hapa kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere, utakwenda naye ofisini kwako, utamuonesha kazi yako unayofanya. Yule akifika kule anatoa barua, ile barua yake inakuwa na nguvu zaidi na nzito zaidi. Akikupa wewe ile inaweza ikaepuka mengi sana, kwa sababu sponsor wako wa kukualika kule Italy anakuwa ni yeye wakati ule. Kwa hiyo inakupunguzia hata masharti yale mengi ya visa. Unaweza hata usiwe na bank statement yenye uzito huo, lakini akishaonekana mwaliko wake wa Mtaliano umetoka kule, ule ni uzito pekee. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wasidharau business forum kama hizi, kwa sababu hizi zina opportunity. Wako serikali ya Italy hapa, wako mabalozi, wako wale watu wa fedha, wako benki za mikopo, wako benki za maendeleo, wako wale As Africa niliowataja, wale wanashughulika na small medium enterprises, hizi biashara ndogo ndogo, wanakwenda mpaka biashara ngazi ya chini kabisa, hata $10,000 wao wanafika wale As Africa, ndio kazi yao. Na ndio maana nikamsimamisha pale ndani ili wananchi wa Tanzania waweze kumuona na wachukue fursa hiyo. Tatizo jingine sisi wa Tanzania, udhaifu wetu, unapopata opportunity, goli lile pale liko wazi na mpira ule pale, hufungi. Business forum kama hii ndo pahala pa kufungia. Kwa hiyo tutumie fursa hii, imeshakuja. Leo mmesikia wale 52, wale kila business moja ina uwezo wa kuchukua business 10 Tanzania. Kwa hiyo business 52 mara 10 inaweza kuchukua business 500 za Tanzania. Lakini mle ndani ya ukumbi hakuna business 500 za Tanzania, ziko chache. Hawa wana mpaka hii business yenu wanayo ya mambo ya journalism, ya media. Kuna mtu wa gazeti lao mmoja yuko, nimemwona amekuja. Nao wamekuja kutafuta habari kama nyinyi mnavyotafuta habari. Lakini muungane nao ili na nyinyi siku moja muende kwenye training, wana training program, wana exposure program. Exposure ni ile kupata kuiona dunia kwa mwanga uliokuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi niseme na mimi niko tayari kuwasaidia pia kuwaunganisha zaidi. Wengi hawajui, lakini Italy hana visa yake. Hana visa kama Italy, hana. Ana visa inaitwa Schengen. Na Schengen ni mkusanyiko wa nchi 18 ndani yake. Kama sio Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama sio tulivyo SADC. Sio SADC tumeondosha. Ukienda nchi yote SADC huhitaji visa. Afrika Mashariki tumeondosha. Ukienda nchi yote visa on arrival ama stamp on arrival. Sasa wao wamefanya hivyo hivyo kama sisi kwenye Schengen wameondosha. Lakini kule kwenye Schengen wamekubaliana kwamba nchi nyingine wazuie kwa sababu wanahisi watu wameshazidiwa na idadi kubwa. Ndio maana wanakuwa wagumu, na sio kwamba ni wao ama khiari ya kwao, lakini inabidi wapitie ile mifumo ya Schengen. Tulichozungumza na ubalozi wa Italy pamoja na mabalozi wengine wanaotaka katika hilo eneo la Schengen, wajaribu kutufanyia wepesi ili Watanzania waweze kufanya business. Kwa hiyo wamepunguza masharti almost 10 kufanya kama matano, wameondosha nusu ya masharti. Kwa hiyo Mtanzania anahitajika yafuatayo, na hilo wametuandikia juzi barua. Kwanza, aoneshe ushahidi wa biashara yake, awe na account yake, sio ya kuazimana na kupeana bank statement, awe na account yake ya biashara yake ambayo inaonesha transaction, awe na uwezo unaonesha anaweza kwenda akarudi pamoja na tiketi, accommodation na kadhalika. Awe na barua inayomwalika upande wa pili ama barua ya jumuiya ya kibiashara kutoka hapa ambayo inasema huyu tunamthibitisha kwamba ni mfanya biashara jana. Akishapata hayo mambo matano ni rahisi zaidi. Kwa hiyo hii ni hatua ya awali, lakini kadri tunavyoendelea, na mimi niwashukuru wao wamezidisha. Zamani walikuwa wanatoa visa 15 mpaka 20 kwa mwezi, sasa hivi wanatoa zaidi ya 100. Lakini tusisahau na wao wamewekewa quota. Kwa hiyo quota hiyo inatoa pia visa za Vatican, wale wanakwenda kiibada, wale wa Katoliki wanakwenda kufanya ibada pia nayo inaingia kwenye kaunta hiyo. Kwa hiyo tumeomba kule, na bahati nzuri makao makuu yao yapo, waongeze idadi ya visa kwa Tanzania. Kwa hiyo na wametukubalia na hilo litafanyika. Kwanza kuna swala kidogo la kwenye sera inabidi liguswe. La pili, sheria tutalalamika, lakini kama sheria hazijarekebishwa au hazijafanywa modification ama hazijamwangalia hawa mabalozi na miradi yao na Mtanzania wa kawaida, pia nalo litakuwa linaleta shida. Na la tatu ni zile kanuni ambazo ziwe kirafiki zaidi, sio tena mambo ya kufukuzana, ma Land Rover, minyororo. Iwe Mheshimiwa Rais amezungumza hayo mara kadhaa kwenye hotuba zake mbalimbali kwamba mlipa Kodi na mkusanya kodi lazima kuwe na mahusiano katikati, ile gap iwe bridge. Nimshukuru sana mimi kamishna mwenyewe ndugu Yusuf Mwenda amejaribu hiyo ku bridge the gap sasa hivi kumleta mlipa kodi na mkusanya kodi kwa karibu. Sasa tulipowasilisha kwenye maoni kwenye kamati tukasema tuangalie nini kinawezekana zaidi kufanyika. Pengine kungekuwa na punguzo watu wangejitokeza zaidi, pengine kungekuwa na mazingira ya kirafiki watu wangekuja kwa wingi zaidi. Kwa hiyo haya yote mawili yaangaliwe, ndio maoni yetu.